Bismillahi rrahmani rrahim. Qala almuallifu rahimahullahu taala: wama biillati ghumudhin au khafa muallalun indahum qad urifa. Hii ni qismu ya 24 katika zile aksami za hadithi ambazo ni dhaifu. Alimamu Albayquni Allah mrehemu asema wama biillatin ghumudhi, na ile hadithi ambayo iko na illa na kasoro ambayo ni ghumudhin, illa yenyewe iko ndani, au khafa au imefichikana. Muallalun, basi hadithi hiyo huitwa ni muallalu. Indahumu, kwa hao wanawachuoni wa hadithi wanaita kuwa ni muallal, qad urifa, hakika imejulikanwa hivyo. Na kule mwanzoni tulisema awaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadha au yu'al, kwa hadithi ili iwe sahihi isiwe na illa. Ikiwa na illa basi haizingatiwi kuwa ni moja katika hadithi sahihi. Hadha huwa alqismu arrabi' wal 20 min aqsami alhadithi almadhkura, katika vigawanyo vya hadithi vilivyotajwa fi nadhmi, wa huwa almalulu au almuallalu. Wengine wanaita maalul, wengine wanaita muallal, na zote maana yake ni moja, kuwa zina kasoro au ziko na ila. Yuqalu, husemwa katika matumizi ya lugha, alhadithu almuallalu wa yuqalu alhadithu almuallu. Wengine wanasema muallal, wengine wanasema muallu. Wa yuqalu, lakini vile vile huitwa alhadithu almalul, pia huitwa hadithi maalul. Kullu hadhihi alistilahati, hizi zote ni istilahat liulamai alhadithi, za wanawachuoni wa hadithi. Wala shakka, wala hakuna shaka, anna aqrabaha lissawabi, ile istilahi, yani ule msemo uliokuwa karibu na usawa, min haithu lugha, katika upande wa lugha, katika matumizi, ni kusema huwa almuallu, sio maalul. Iliyokuwa karibu kidogo na lugha na usawa ni muallu. Lianna wazna muallu, kwa sababu wazni wa neno muallu asarfi, ule wazni wake wa kisarfu, huwa muf'al. Muf'al ni wazni. Kwa hiyo neno muallu lipo katika wazni wa muf'al. Ukisema muallu, muallu, ile lamu pale ukiona herufi yenye shadda maana yake pana herufi mbili pale. Kwa muallu maana yake pana lamu moja ilikuwa ni sukuni, asili yake ilikuwa ni mu'lalu. Mu'lalu ala wazni muf'alu. Wadhalika lianna lama mushaddada, na hilo la kuwa muallu ipo katika wazni wa muf'alu kwa sababu lamu ambayo ni mushaddada, fatakunu an harfaini, inakuwa na herufi mbili. Awaluhuma sakini, herufi ya kwanza inakuwa ni sakini. Herufi yoyote yenye shadda manake pana herufi mbili pale. Ukisema inna, asili yake inna, yani nuni ya kwanza ina sukuni, alafu ya pili iko na fataha. Sasa ile yenye sukuni inatiwa katika ile yenye fataha, inakuwa inna. Wa idha nadharna ila alishtiqaq, lakini pia tukiangalia katika ishtiqaq, ishtiqaq ni kule kutokea, yani hili neno limetokea katika neno hili na neno hili limetokea katika neno hili, ndio tunaita ishtiqaq. Mfano tukisema labda tukisema dhahaban, dhahaba ni masdari, na ni masdari imetokana na fiili gani? Na fiili madhi, asili yake ni dhahaba yadhhabu idhhab dhahaban. Kwa hiyo neno ambalo lina ishtiqaqi, yani linabadilika, linatoka hapa linakuja hapa, dhahaba limetoka likaja yadhhabu, likatoka likaja idhhab, likatoka likaja dhahab. Neno la mfano huu huitwa ni mushtaqun.
Lakini kinyume chake kuna maneno hayana ishtiqaq, yani siku zote ni mabni, ni mabni. Mfano tukijalia mfano yale asmau afali, mfano kama neno haihata, huwezi ukaona haihata ina fiili madhi au ina fiili mudhari au ina fiili amri, bali inaitwa ni ismu fi'lu madhi. Kwa kuna baadhi ya matamko yanakuwa hayana mushtaqun. Kwa hiyo Sheikh asema tukiangalia hili neno ila lishtiqaqi, katika ile ishtiqaqi yake, wajadna anna hadha huwa sawabu, tunapata kuwa kusema muallu ndiyo usawa, liannahu, kwa sababu hili neno maakhudhun limechukuliwa min a'allahu yu'illu, asili yake ni a'alla fi madhi, yu'illu fi mudhari, fahuwa muallun inakuwa ni ismu maf'uli. Fahuwa muallu manake yeye ni mwenye kutiwa illa. Mithlu aqarra yuqirru fahuwa muqarru, amekiri anakiri, fahuwa muqarru, yeye ni mwenye kukiriwa. Licha ya kuwa kuna matamko mengine yanaweza yakawa katika sigha moja, lakini hutumika kwa maana ya zote mbili, yani kwa maana ya mafuul na kwa maana ya fa'il. Mfano ukisema mudhtarun, mudhtaru imekuja katika sigha ya ismu mafuuli, mudhtaru mtu aliyezongwa. Sasa yule mzongaji unamuhitaji, utamwita mudhtirun? Hapana. Au mfano mubtaun, mubtau usije ukajua labda ni kwa ule anayeuziwa tu. Mubtau inatumika kwa fa'il na inatumika kwa mafuuli. Jaa mubtau, amekuja mnunuzi au nimemuuzia mnunuzi. Yani lile neno linakubali kwa mafuuli na linakubali kwa fa'ili. Kwa hiyo Sheikh hapa asema asili ya neno a'alla yu'illu ipo katika wazni wa aqarra yuqirru muqarrun. Muqarrun ni yule aliyekiriwa, anayekiri anaitwa muqirrun, muqirrun. Kwa hiyo a'alla yu'illu, kile kilichotiwa illa kinaitwaje? Kinaitwa muallun, kwa sababu muallu imetokana na fi'li a'alla yu'illu. Walladhina qalu, na wale waliosema innahu ma'lulu, kuwa hadithi ni ma'lul, wakatumia tamko ma'lul. Akhadhuhu, wamechukua hili tamko katika fi'li alla, asili yake ni alala, kwa pana lamu pale ni lamu sakina imetiwa katika lamu almushaddada. Mithlu shadda, asili yake ni shadada, pana dali mbili, fahuwa mashdud. Ndio maana ikija katika mafuuli ile dali inafanyiwa faku, yani inadhihirishwa. Shadda ni fi'lu madhi, amefunga au amekaza kitu. Yule aliyekazwa anaitwaje? Anaitwa mashdud au aliyefungwa mashdud. Ile dali iliyofichikana kule katika shadda ikifika katika mafuuli hukunjuliwa. Fayusammunahu ma'lula. Muona hapa sasa wanaita kwamba ni ma'lul. Asili yake ilikuwa ni alla muallu, asili yake ilikuwa ni alla, ilipofika katika alla ni fi'li madhi, yule fa'ili wake anaitwa alun, fa'ili wake huyo. Mafuuli ataitwa ni maalulu, kama vile tukisema shadda yashuddu mashdud na shaddun, pia unaweza ukasema hivyo. Kwa hiyo Sheikh hapa anatofautisha kati ya alla na nini na aalla. Zote zikana ukaziona kama vile zina maana moja, lakini zina utofauti. Wallahu a'lam. Sheikh asema li'annahu ma'khudhun min al-fi'li thulathi, kwa sababu ili neno ma'lul linakuwa limetokana katika fi'li ambayo ni thulathi, fi'lu thulathi ambayo ni iko na nini, Iko na tadhifi pale katikati ambayo ni shadda. Shadda ni fi'li thulathi, asili yake ni shadada. Iko na herufi ngapi? Iko na herufi tatu. Kwa hiyo kama asili ya fi'li ni thulathi, maanake mafuuli wake atakuja katika wazni gani? Atakuja katika wazni wa mafuul mashdud. Kwa hiyo hadithi nayo wakaita hadithi yenye illa wakaita maalul, asili yake ni min alla, halafu yule mafuuli wake ni maalul. Walladhina yaquluna muallalu, na wale wanaosema muallalu, akhadhuhu min allala, wamechukua katika kitendo allala, fahuwa muallalun. Mithlu qawwama fahuwa muqawwamu. Qawwama ni kule kukisimamisha kitu katika usawa. Wasawabu kama sabaka, lakini usawa kama ilivyotangulia, tamko ambalo liko bora kidogo na usawa ni almuallu. Fanaqulu, twasema almuallu huwa alhadithu alladhi, ni ile hadithi ambayo akhadhuhu, wameichukua min allalahu, katika nam asema fanaqulu, twasema almuallu huwa alhadithu alladhi, ni ile hadithi ambayo yakunu dhahiruhu, inakuwa uwazi wake asiha, inaonekana ni sahihi. Ukiisoma hivi kama iko sahihi, walakinahu ba'da albahthi anhu, lakini baada ya kufanya upekuzi, yatabayanu anna fihi illatan qadiha, inabainika kuwa ndani yake kuna kasoro qadiha ambayo inachafua, inatia dosari, lakinaha khafia, lakini illa hiyo imefichikana mno kiasi ambacho kwa mtu wa kawaida akisoma hawezi kuiona illa hiyo. Mithalu dhalika an yurwa alhadithu, ni kupokelewa hadithi ala annahu marfu', kwa hadithi hiyo imetolewa kwa Mtume swalla sallam bitisali sanad, kwa sanadi iliyoungana, wa yakunu hadha huwa almaruf, halafu ikawa hili ndilo ambalo lajulikana kuwa hadithi ni muttasilu sanad. Wa yakunu hadha huwa almarufu almutadawal, ikawa hili ndio lajulikana lazunguka inda almuhaddithina, kwa wanachuoni wa hadithi. Thumma yati ahadu alhuffadhi, kisha anakuja mmoja katika hufadhi wanaochuoni wa hadithi, wayaqulu, kisha anasema hadha alhadithu, hadithi hii fihi illatun qadiha, ndani yake kuna illa qadiha. Wa hiya, na illa hiyo, anna alhuffadha, kuwa wale wapokezi wake wale mahafidhi wa ile hadithi, rawauhu, wameipokea munqati'an, ikiwa imekatika sanadi yake. Wenyewe wameipokea lakini hawakuliona hilo. Anakuja mwanachuoni mmoja mmoja katika wanachuoni wa hadithi ndio wanabainisha, na wanachuoni hawa ni wachache mno. Miongoni mwa wanachuoni hao ni Alimamu Daraqutni mwenye kitabu chake Al-Ilalu, ni katika wanachuoni ambaye unaambiwa amewachosha wanachuoni waliokuja baada yake na waliokuwa kabla yake, yani kwa namna alivyokuwa na umahiri katika kuzichambua ila ambazo zipo katika hadithi. Kwa sababu mtu wa kawaida au mwanachuoni wa kawaida wa hadithi anaweza kusema hadithi hii bwana ni sahihi, lakini kumbe kuna ila pale ipo. Fatakunu fihi illatu dha'fin, kuna sababu ya udhaifu, wa hiya linqita. Bainama almarufu, wakati ambapo lenye kujulikanwa baina nnasi, kwa watu, anna alhaditha muttasil, watu wanajua hadithi ni muttasil. Qala alhafidh Ibn Hajar fi sharhi an-Nukhba, wa hadha alqismu, na kigawanyo hiki cha ilal min aghmadhi anwa'i alhadithi, ni katika kigawanyo ambacho ni cha ndani katika zile aina za hadithi. Liannahu la yattali'u alayhi, kwa sababu haoni hizi kasoro, hiki kigawanyo, la yattali'u alayhi, hawezi kukijua, illa ahlul ilmi nuqadi, isipokuwa wanaochuoni wa ilmu, tena wale ambao ni annuqati. Nuqadi ni wale wanaochuoni wakosoaji, alladhina, ambao kwamba yabhathuna alahaditha, wanazipekua zile hadithi, biasanidiha, kwa sanadi zake, wa mutuniha, na zile mutuni zake. Wa Ibn Hajarin, Yaqulu daiman, na Ibn Hajar mara nyingi anasema katika Bulughul Marami, uilla bil irsali, hadithi hii imetiwa kasoro kwamba ni mursal, au uilla bil waqfi, au imetiwa kasoro kuwa ni mauqufi, wa hakadha, na mfano wake. Fa idha qala dhalika, sasa akisema hivyo, umesoma katika Bulughul Marami ukaona maneno ya Ibn Hajar yasema hivi, farji ila sanad, basi rejea katika sanadi ya hadithi ile, wandhur fihi man rawahu, kaangalie wale waliopokea ile hadithi. Na mara nyingi hizi hadithi ambazo utazikuta zimetiwa illa, miongoni mwa wanawachuoni utakaowakuta ni Alimamu Daraqutni. Walihadha ishtaratu fi sahihi, na kwa sababu ya jambo hili wakaweka sharti katika hadithi sahihi, an yakuna saliman, iwe imesalimika minashudhudhi walillati alqadiha walmuallu, na hadithi muallu min aqsami ilmi almustalah, ni katika vigawanyo vya ilmi ya mustalah, wa huwa muhimun jiddan, na kigawanyo hiki ni muhimu sana, litalibi ilmi alhadithi, kwa yule mwenye kuitafuta ilmu ya hadithi. Haithu inna maarifatahu, kwa sababu kuitambua ilmu hii au aina hii, tufiduhu, humfidisha yeye faidatan kabira, faida kubwa. Liannahu kad yaqra'u haditha, kwa sababu aweza kusoma hadithi dhahiruhu siha, uwazi wake kama vile ile hadithi ni sahihi, wa huwa ghairu sahihi, na kumbe si sahihi. Na moja ya hizo pia wanachuoni wanataja, na mwingine pia inatokea katika tashabuhu lasma, kufanana kwa majina. Labda inawezekana kuna sahaba anaitwa Qatada na kuna tabi anaitwa Qatada, mfano. Sasa mtu akapokea tu hizi hadithi akajua tu Qatada labda ndio sahaba na sahaba ndio yule tabi, yani akachanganya changanya hapa. Kwa hiyo wanachuoni wale ulamaul jahabidha, ile hadithi ukiisoma tunajua kabisa hapo umemchanganya fulani bin fulani. Kwa hiyo illa katika hadithi ni katika, kama anavyosema Ibn Hajar, ni jambo gumu, yani limefichikana sana, hawalijui isipokuwa wale wanawachuoni ambao ni nuqati, kwa sababu katika elimu ya hadithi ulama wanatofautiana. Kuna ulama ambao ni nuqati, hao wanajulikana kuwa kazi yao ni kufuatilia zile dosari katika hadithi. Kama mmoja katika salafu saleh aliulizwa, nyinyi hadithi sahihi na dhaifu mnazijuaje? Yule mwanachuoni akamuuliza, kwani leo yule mtu anayeuza dhahabu yule sonara akiletewa dhahabu ambayo imefanyiwa ghishi, dhahabu ambayo ni muzayyaf ya uongo, maghushushi, hivi ataijua au haijui? Akasema ataijua. Akaambiwa basi hivyo hivyo wanawachuoni wanajua kuwa hadithi hii bwana, hapa kuna kitu kimeingizwa